Naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na ni mkurugenzi mtendaji wa Freda kama ulivyosema, na mara nyingi nimekuwa niki kuzungumza na nyinyi yanapokuwa yamekuweko mambo kadhaa ya maendeleo ya taifa letu, na mara nyingi pia nimekuwa si mchoyo wa kutoa nambari zangu za simu mara nyingi kwa sababu watu wengine wananifuata inbox na tunajadili mambo mengi ya kitaifa. Kwa hiyo namba zangu za simu mara nyingi waga zipo ni 0658222444, 0658222444. Hizo ni namba za Dr. Mchunguzi. Na kwa hiyo wanaotaka kunitafuta inbox wakati wote ule tunaweza tukajadili mambo ya mustakabali wa taifa letu. Umesema kutokana na current situation, kama nimesikia swali lako, kuna wanaosema zile R4 hazipo, na ni muhimu basi kwa haraka haraka kuwakumbusha Watanzania R4 ni nini. R4 ni maneno manne ya Kiingereza. Moja linaitwa reforms, lingine linaitwa rebuilding, lingine linaitwa resilience na lingine linaitwa reconciliation. Kwa Kiswahili nitaeleza maana, si ainisho. Kwa hiyo nitakwenda kwenye meaning na si definition, kwa sababu kuna meaning, kuna definition na kuna matumizi. Kwa maana na si ainisho, si definition, reforms ni mageuzi au mabadiliko, tunaita reforms. Rebuilding ni kujenga upya sawa. Resilience ni kuvumiliana, resilience, na reconciliation ni mapatano. Kwa hiyo hizo ndizo R nne. Sasa R hizi nne kwa maana ya Tanzania nitumie neno kwa nia njema, ziliasisiwa. Zipo, ni maneno yapo kwa miaka mamia ya Kiingereza, lakini kwa maana ya mustakabali wa taifa letu zimeasisiwa na Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye napenda nimshukuru sana kwa hilo, kwa kuasisi hizo R4. Nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Reforms, rebuilding, resilience na reconciliation. Na namshukuru kwa sababu nianze kwa preamble kabla sijajibu swali lako kwamba zipo au hazipo, kwa sababu zile R4 ukienda nazo vizuri ndani ya nchi na ukazipeleka kwenye social, economic, cultural development yoyote ile, kwenye maendeleo yoyote ile ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa political na ya kiutamaduni cultural, utakuta ukiziweka zinakwenda vizuri. Na sasa hivi waandishi wa habari tunapoongelea kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni, tumekwenda hatua nyingine zaidi. Tunasema pia teknolojia, tunasema information communication and technology ICT, tunaongea habari ya viwanda industrialization, tunaongea habari ya madini minerals, hasa madini yale ambayo ni yako madini ambayo ni precious na ni adimu, ambayo kwa mfano Tanzania tunayo, lakini tunaongea habari ya investment, tunaongea habari uwekezaji ya tourism, utalii, na tunaongea habari ya ajira. Kwa hiyo maendeleo yote, hata kama hayo mambo yako kwenye social economic, tunajaribu mnasema kuvavadua, ili mtu unaponiambia maendeleo ya kijamii na kiuchumi, nataka pia uende step further kuniambia maendeleo yako yanagusaje teknolojia, yanagusaje viwanda, yanagusaje uwekezaji, yanagusaje ajira, yanawekezaje utalii, lakini zaidi pia nimesahau kitu kimoja, yanagusaje uhusiano wa kimataifa na biashara ya kimataifa na biashara ya ndani, domestic trade, international relations na international trade. Hiyo ndio mlolongo mzima wa development, wakati huo ukimaintain amani, umoja, muungano, mshikamano, uhuru wa kuabudu na kadhalika. Hapo ndio maendeleo yanakuja. Kwa hiyo ukiziweka hizo R4 katika yote hayo, mtakula, mtakunywa, mtalala vizuri tu bila tatizo lolote. Sasa umeniuliza kwamba zipo au hazipo kutokana na current situation. Nataka nieleze jambo moja kabla ya kujibu swali lako. Hizi R4 kwa maana ya reforms, mageuzi, kwa maana ya rebuilding, kujenga upya, kwa maana ya resilience, maridhiano, na kwa maana ya reconciliation, mapatano, zinakuwa na maana ndani ya nchi Pale ambapo wote pamoja kuanzia mkuu wetu wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, namna anavyozielewa yeye na anavyopenda au angetaka kuona zinatusaidia, namna ile iwe na kwetu sote kama Watanzania. In other words, tuwe na understanding ya pamoja ya hizo R4. Kwa hiyo anavyoelewa mkuu wa nchi reforms au mageuzi, basi Watanzania sisi, wasaidizi wake, washauri wake, bunge letu, halmashauri zetu kwa maana ya madiwani, serikali zetu za vijiji, wakulima, wanafunzi, wafanyabiashara, wanaharakati, mashirika yasiyokuwa ya serikali, tunasema asasi za kiraia, na wengine wote ambao sikuwataja, lazima tuzielewe vile. We need a common cohesion understanding ya hizo R4. Mmoja akielewa resilience tofauti na mwingine akaelewa tofauti, tunaweza kufika tumechoka. Wanasema unaweza ukafika lakini umechoka sana. Lakini tukizielewa kwa pamoja, basi ikitajwa kwamba bwana hapa panahitaji reforms, basi kila mtu anaelewa tunachomaanisha ni kitu gani. Nadhani nimeeleweka kwa hilo. Kwa hiyo ndio bottom line yake kwamba wote tunatakiwa tuzielewe hivyo. Na kwa maana hiyo, kabla sijajibu swali lako, iko haja ya kujiuliza kwamba je, alivyozitaja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye namshukuru sana kwa ara hizo nne, wote tumezielewa vile? Maybe yes, maybe no. Sawa, maybe yes, maybe no. Lakini naamini watu wengi wamezielewa. Naamini watu wengi wamemwelewa kwa sababu ni maneno ambayo tunayatumia, ni maneno ambayo yapo, na nitatoa mifano michache kwa kujibu swali lako ili watu waweze kujua tuna maana gani tunapoongea reforms, rebuilding, resilience na reconciliation. Umeuliza unasema kwa maana ya current situation. Je, zipo? Na kuelewa unaposema current situation. Maana tu wawazi tu kwamba watu wakiona kitu fulani wanasema labda hapa uvumilivu haupo. Wakiona ndio kweli tu, wa kweli tu, tusimungunye maneno. Wakiona kitu fulani wanasema labda hapa mageuzi hayapo. Wakiona kitu fulani wanasema labda hapa maelewano hayapo. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanakuwa wanauliza, au sio? You know, na understanding wakati mwingine inakuwa tofauti. Kwa mfano, kabla hata sijaingia kwenye kujibu swali lako, ukiongea habari ya maridhiano au maelewano, reconciliation, kuna mtu nilimwona ameandika kwenye mtandao wa kijamii akasema yale nafikiri ni kati ya Samia na Mbowe. Haelewi. Mwingine akasema nafikiri ni kati ya Chadema na CCM. Au sio? Badala ya kujua kwamba reconciliation ni national reconciliation, na nitaeleza baadaye. Hiyo inaweza kaa ni moja, sio, lakini hakuna ya Mbowe na Samia, hapana. Ya Chadema na CCM sawa, kwa sababu ni vyama vya siasa, hiyo nakubaliana nayo. Lakini ina go zaidi kutoka kwenye Chadema na CCM inakwenda reconciliation kwenda kwenye a wider perspective. Sasa kwa muda mfupi nieleze ili muweze mkafanya mambo mengine. Nianze na lipi? Nianze na reforms, sawa? Naweza nikaanza na yeyote. Nianze na reforms kujibu swali lako. Reforms ni mageuzi. Yapo hayapo? Yapo. Yapo kwa sababu Samia, Daktari Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, la kwanza, nitatoa mifano michache, alibadilisha mahusiano yetu kimataifa. Tunasema international relations. Miaka 5 kabla ya Samia kuingia madarakani, mahusiano yetu kimataifa yalisuasua, yalilegalega. Lakini Samia amekuja amerudisha, tumerudi kwenye international scene. Mkumbuke kwa mfano, baada ya JK kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Oktoba mwaka 2015, ni Samia alikwenda tena baada ya kuwa rais kwenda kulihutubia. Kwa miaka takriban 5 hatukwenda New York kuhutubiwa na rais. Mikutano waliatendi mawaziri waliokuweko wa mambo ya nje, marehemu mzee, Mungu amlaze mahali pema peponi, Mahiga na Palamagamba Kabudi walikwenda, walimwakilisha rais. Lakini kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa, Baraza Kuu kwa maana ya Tanzania, kwa miaka 5, we never did that. Alikuja kwenda Samia na akafungua hata milango ya kwenda White House pale Marekani na kwenda kwenye mambo mengine ambayo kwa miaka 5. Kwa hiyo diplomasia yetu na ushirikiano wetu wa kimataifa alibadilika. Hizo ni reforms. Hayo ni mageuzi, ndio tunayoita mageuzi. Na ndio maana watu wanaposema ni reforms kwa maana ya vyama vya siasa, sio kweli. Namba 2, tuna taasisi na mashirika ya umma.
Mheshimiwa msajili wa hazina, Mheshimiwa Nehemia Mchechu, amepewa kazi ya kureform mashirika na taasisi za umma. Ndio kazi anayoifanya. Mageuzi hayo, mabadiliko hayo ni reforms, ndio mageuzi hayo. Nataka kuwaondoa wale wanaosema ni kwa ajili ya demokrasia na siasa peke yake. Hayo ni mageuzi. Anakwenda kufanya nini Mchechu? Mchechu Nehemia, mheshimiwa, nampenda sana, naimtaja sana, anakwenda kuhakikisha mashirika yetu na taasisi za umma zinaongeza tija, zinaongeza effectiveness, zinaongeza efficiency, zinaongeza profit, zile zinazofanya biashara zinakuwa na faida zaidi, serikali inapata dividend zaidi, wananchi wanapata services zaidi. Anakwenda kuona kama kuna zinazoweza zikaunganishwa au zikatenganishwa, na kama kuna nyingine anasema ataona labda zisiwepo, basi zinaweza zisiwepo. Yale ni mabadiliko makubwa, ni reforms ambayo yatapelekea hata sheria zinazounda taasisi zile au mashirika yale kufanya nini? Kubadilika. Sasa hayo ndiyo tunasema ni mageuzi, na yatakuwa haya Nehemia Mchechu yatakuwa ni makubwa kwa sababu ukiunganisha shirika au kureform utaangalia structure ya bodi, si ndio? Utaangalia structure ya management, utaangalia shirika mission yake, vision yake, outcome yake, output yake, impact yake na activities zake, na linatoa nani gani, mambo yote ya namna hiyo. Hizo zote ni nini tunasema? Ni reforms. Lakini kingine ambacho naweza kuongea kwenye reforms ni kwamba tunakuwa na kitu kinaitwa, waandishi wa habari, mabadiliko ya sheria mbalimbali yanayopelekwa bungeni. Tunasikia sheria mbalimbali, kuna mabadiliko ya sheria. Kuna kitu kinaitwa Law Reform Commission. Kwa hiyo yale mabadiliko yote yale ni mageuzi ya kuleta tija fulani. Hizo zote ni reforms. Kwa hiyo sio mambo ya siasa na demokrasia, sheria pia zinabadilika. Lakini Mheshimiwa Rais aliunda kamati, kama sikosei, mtanikumbusha waandishi wa habari, ya kuangalia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, si ndio? Kamati ile ilikwenda kuangalia kuwe na maboresho gani au mabadiliko gani ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano. Na amelitaja juzi wakati anaapisha mabalozi kwamba mnaongea kitu kinaitwa diplomasia ya uchumi, economic diplomacy. Balozi unapopelekwa nchi fulani, si ndio? Je, unakwenda kunywa tu kahawa na chai? Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru mabalozi wetu. Mabalozi wetu wanafanya kazi nzuri sana. Mabalozi wetu wote wanatuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. They are doing a good job. What? Wanafanya kazi nzuri, wanatuwakilisha vizuri sana. Lakini anauliza Mheshimiwa Rais kwamba halafu katika kutuwakilisha kule, what else can you add up kama balozi, si ndio? Sasa wamefanya kamati ile imepitia na kuona ile wizara yetu ya mambo ya nchi za nje na Afrika Mashariki itafanyaje kazi kwa tija kubwa zaidi ili kuendana na mabadiliko na maendeleo ya sasa ya teknolojia, ya viwanda, ya uwekezaji, ya madini, ya utalii na huduma za watu na huduma za jamii zetu, afya, maji, kilimo, elimu na kadhalika. Maka yote yanaunganika kwa pamoja. Hayo ni mageuzi. Umenielewa vizuri? Hayo ni mageuzi. Haya. Ametenganisha Wizara ya Fedha na Mipango. Wizara ya Fedha imebaki peke yake, Wizara ya Mipango na Uwekezaji imeundwa wizara mpya anayoihedi Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, na tukawa na Tume ya Mipango anayohedi Mheshimiwa Lawrence Mafuru kama katibu mtendaji, na Wizara ya Biashara na Viwanda ya Dr. Ashatu Kijaji ikabaki peke yake. Hayo ni reforms. Hizo ni nini? Ni reforms. Ili watu waelewe kwamba reforms kweli kumbe zipo, mageuzi yapo, tumeunda wizara mpya ile. Lakini aliunda kitu kinachoitwa Tume ya Haki Jinai. Maka tusisahau hiyo. Tume ya Haki Jinai inakwenda kuleta mageuzi makubwa katika masuala ya haki jinai. Hizo ni reforms. Kwa hiyo nimeona nitoe nini ile message kidogo kwa wale wanaosema kwamba hivi kuna reforms au hakuna reforms. Reforms zipo na zitaendelea kuweko nyingi, na sio za demokrasia na sio za nini, za siasa peke yake. Nimalizie labda mambo makubwa mawili. Tume Huru ya Uchaguzi. Maka tusipoongelea hiyo tena kama hatujazungumza. Haya. Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi. Tunakwenda kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na nataka niwaeleze waandishi wa habari, tume ile huru ya uchaguzi itakuwa huru kweli kweli. Wale waliosoma chemistry wanakumbuka molecules. Kuna molecules kwenye solid state, kwenye liquid state, kwenye gas state. Itakuwa kama molecules kwenye gas state. Huru ya uchaguzi. Si mageuzi hayo?
Kiasi kwamba 2025 ukila mweleka wa mgombea urais unadondoka kweli kweli, yani uende hata mahakamani kwa uhuru wa tume. Ukila mweleka kama mbunge unadondoka kweli kweli, yani uende hata mahakamani. Tume itakuwa huru, yani dunia nzima itaona kama ni huru. Samia alisema New York wakati anahojiwa na gazeti la New York Times Aprili 22 kwamba hata kama itakuwa itamgharimu yeye kukosa nini urais, lakini itakuwa huru kweli kweli. Hayo ni mageuzi ndani ya nini? Ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini majuzi amezindua mtambo wa nini mnaita 5G, 5G, si ndio? Hayo ndio mageuzi ya teknolojia, au sio? Kwa hiyo wanaosema mageuzi hatuyaoni, hatuoni reforms, ni mifano iko kama 100, lakini najaribu mimi kuwasaidia Watanzania, au sio? Ili tuelewe kwamba reforms tunazozisema nationally, internationally ndio mageuzi ya namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni moja kuhusu reforms. Niende kwenye rebuilding. Rebuilding ni nini? Kujenga upya. Ukisha reform mara nyingi, si ndio? Ukisha reform, ukisharekebisha ukareform, unakwenda kufanyaje? Kurebuild. Nehemia Mchechu kwa mfano, namtolea mfano mashirika ya umma, taasisi za umma. Atakapo reform structures, atakapo reform processes za mashirika na taasisi ya umma, Mheshimiwa Nehemia Mchechu anachokwenda kufanya ni kuyajenga upya yale mashirika, ni kuzijenga upya zile taasisi. Tume ile huru ya uchaguzi itakapokuwa imeteuliwa baada ya mchakato yote kuisha, itajengwa upya. Kwa hiyo kuna kujenga upya baada ya kureform, you rebuild. Umenielewa? Na hata unapo reform decisions, umenielewa? Unaweza ukareform maamuzi kama kiongozi, kama hivi ambavyo Mheshimiwa Rais amereform maamuzi kwamba mradi wa majengo yale yaliyoko Kawe, njia panda pale panaitwa Maringo, kama unaelekea Mbezi chini, yale magorofa yaliyokaa pale yameota magugu mpaka juu, akasema ujengwe upya ule wa National Housing. Ni reform ya mawazo ya rais. Excellent, nampongeza sana Samia kwa hilo. Then tunakwenda kuyajenga upya yale majengo. You reform then you rebuild. Natoa mifano iliyo rahisi watu kuweza kucapture na kujua kwamba ni kitu gani. Hiyo ni rebuilding. Na unapo rebuild basi zile taasisi tulipo separate Jakaya Kikwete Cardiac Institute, taasisi ya moyo ile, na Moi na Mloganzila na Muhimbili na chuo kikuu, zile zilienda pia kujengwa. Ilikuwa ni reformation ya Muhimbili kama mnakumbuka. Then zinajengwa na zinaendelea kufanyaje? Kujengwa. Zile taasisi zile zinaongezewa uwezo, ile ya moyo ya Jakaya Kikwete, Moi, Mloganzila, Muhimbili yenyewe zinaendelea kufanyaje? Kujengwa, bodi zake, structure zake na kadhalika. Lakini la pili, sina haja kulificha hili waandishi wa habari. Watu wametukanwa hapa katikati. Watu wametukanwa, ndio. Klipu zipo, watu wametukanwa matusi mabaya. Watu wametukanwa. Mkuu wetu wa nchi ametukanwa, rais ametukanwa. Chama chetu cha Mapinduzi CCM tumetukanwa. Jana juzi nimesikiliza nayo clip. Hata wakiifuta mimi nimeikopi kwa namna nyingine, ninayo, nimedownload. Tumetukanwa, tumeitwa majina ambayo sihitaji kuyataja hapa. Lakini tunakaa kimya. Watu wamekaa kimya. Wamekaa kimya tu. Wanasema anyway, funika kombe. Mwanaharamu apite. Watu wamevumilia matusi hayo, sio madogo. Watu wengine wanaweza mkatwangana ngumi, yako matusi, watu wanatukana matusi makubwa. Na niseme kuhusu hilo la matusi, siwezi kuacha kulizungumzia kwamba si utamaduni wetu na si tabia zetu kutukana matusi kwenye majukwaa au kwenye mitandao ya nini ya kijamii. Mama anayekuja kwenye mkutano wako wa siasa, wewe mwanasiasa, amebeba mtoto mgongoni. Unapokuwa unahutubia kwenye microphone, kuna shule ya jirani ya msingi, ya sekondari, wale watoto wanasikia kitu gani? Wanaleni nini unapokuwa ukitukana? Na si utamaduni wetu sisi wa Tanzania kupokea matusi matusi. Kwa hiyo ni tabia ambayo lazima tuikemee. Wataandika watu, mtaona mkiposti Instagram, wewe mchunguzi, acha watu watukane tu. Kuna watu wanataka kuhalalisha kutukana, iwe ni culture yetu, hatuwezi kukubali tu. Hakuna katiba yoyote ya chama chochote cha siasa duniani ambaye imeidhinisha matusi. Kama ipo mtaniletea waandishi wa habari, na atakayeleta nitampa zawadi kubwa sana. Katiba hii ya chama cha siasa duniani imeidhinisha matusi, au katiba hii ya nchi imeidhinisha matusi, au katiba hii ya dini yoyote ile imeidhinisha nini? Matusi. Lete, ukileta you have money from my pocket, dola na euro na shilingi nitakupa. Hakuna. Kwa hiyo hatuwezi kubariki matusi. Kwa hiyo tumevumilia matusi, tumetukanwa wote, yako matusi makubwa, lakini tunasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tunamwachia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu amesema katika Biblia kama Wakristo kama mimi, Bwana uwasamehe hawajui walitendalo.
Hiyo ni resilience. Nimalizie ya mwisho. Ni ipi imebaki? Reconciliation. Reconciliation. Mapatano. Haya, mifano gani tutoe ya mapatano jamani? Mapatano ni maridhiano. Mnaita maridhiano wakati mwingine. Maridhiano au sio? Mapatano ni kama ile Samia aliyokwenda Bawacha, nimekwisha itaja ile. Sawa? Yale ni mapatano. Ile ni reconciliation. Umenielewa? Mbowe namtaja vizuri sana, mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe alipotolewa ndani wakati ule. Tusifiche. Ni Watanzania hapa. Ilikuwa ni kwenye reconciliation. Ni maridhiano, ni mapatano, au sio? Alitoka. Lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumtembelea Tundu Antipas Lissu Ubelgiji na kwenda kumuona kule ni maridhiano, au sio? Ile ni reconciliation, ni maridhiano. Sasa hayako tu kwenye siasa. Kariakoo lilipo, mnakumbuka nani Kariakoo ilivyofanyaje juzi juzi hapo ilivyolipuka? Au mmesahau? Wafanya biashara Kariakoo, nyie msisahau bwana. Wewe mlikuja kunioji nyinyi wenyewe hapa. Kariakoo ilipopamba moto ilibidi Mheshimiwa Waziri Mkuu naye mpenda sana. Nampenda sana Majaliwa. He's a good guy. Anafanya kazi 24 hours. Majaliwa aliwaita Mnazi Mmoja nafikiri. Kwanza alienda kule, nafikiri sijui alienda kule Kariakoo kwanza, akaongea nao au ni yeye au kuna waziri alienda kule, halafu wakaja Mnazi Mmoja. Mazungumzo yale ya Mnazi Mmoja kati ya wafanyabiashara na Mheshimiwa Waziri Mkuu na ujumbe wake aliokuwa nao pale, ukiwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Viwanda, mnakumbuka, na wengine aliokuwa nao pale Mnazi Mmoja. Ujumbe wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ule ulikuwa unafanya kitu kinachoitwa reconciliation. Kawaida reconciliation una reconcile kati ya pate moja na pate nyingine, sisi wataalamu wa conflict resolution. Lakini pale Kariakoo ilikuwa tuhitaji pate ya pili, it was clear. Kwa hiyo ile ilikuwa sio problem solving, kwa sababu problem haijawa solved. Naomba nielewe, tatizo halijatatulika. Ile ilikuwa ni kureconcile watu warudi wakafanya biashara, aunde kamati iende ilete mapendekezo, tuone tunafanya nini Kariakoo. That is part of reconciliation. Mmeelewa vizuri? Ni sehemu ya reconciliation. Anachokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwenye soko la ndizi la Mabibo, kama nyinyi waandishi wa habari mnafuatilia pale, yeye na mkuu wa wilaya ya Ubungo wanajaribu si kutatua tatizo la muda mrefu pale la matope na kadhalika ambalo limeshindikana kwa soko la ndizi la Mabibo. Anajaribu pia Mheshimiwa Albert Chalamila, na namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namshukuru sana, anajaribu kureconcile watu wasioelewana pale. Kuna kutokuelewana kukubwa Mabibo pale, mnaita mahakama ya ndizi, shida, ila anazisolve sasa. Namshukuru Chalamila anazimaliza, na mkuu wa wilaya ya Ubungo na nini, nawashukuru na halmashauri ya Ubungo. Anachokifanya Chalamila pale, anafanya reconciliation. Umeelewa vizuri? Sio kwenye siasa tu peke yake. Nadhani mmenielewa waandishi wa habari. Hiyo ndiyo reconciliation. Lakini nimalize labda kwa kueleza mambo makubwa mawili. Tunakuwa na wakulima na wafugaji, mara nyingi wanatwangana, inakuwa vurugu. Si mnazijua vurugu za wakulima? Nyewe waandishi wa habari mnakwenda kila siku na wafugaji. Wale si kuna kamati zimeundwa kule nafikiri za maridhiano, si ndio? Za mashauriano kati ya wakulima. Jamani, msikatane mapanga, au sio? Msitoane damu, au sio? Kama ng'ombe wamevuka wamekuja kwenye shamba lako imetokea hivi, hebu tujaribu kutatua namna fulani. Lakini kuna wale watu wanaoishi karibu na hifadhi za nini zile? Hifadhi zetu za taifa, si ndio? Na kule kunakuwa kuna shida, mara wanyama wameingia kwenye hifadhi, si ndio? Mara wanyama wametoka kwenye hifadhi wamekula mazao, au sio? Ya wakulima. Ziko kamati za ujirani mwema wa wananchi na hifadhi. Wale wanaketi pale, au sio? Wanajadiliana, wanaona imekuwaje na nini, wana reconcile, au sio? Wana come up pamoja na reconciliation. Kwa hiyo ni mifano michache kwamba hizo R4 zipo, au sio? Na watu wasije wakasema kutokana na yaliyotokea, au sio? Au yanayoendelea, basi R4 zimepotea. Mimi naishia hapo. Kama kuna swali lingine kuhusu hilo nije kwenye kama una swali la pili. Lakini la kwanza katika R4 hizo nimeeleza ya kutosha: reforms, rebuilding, resilience na reconciliation, kwamba zipo na zinaendelea. Nimemshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa R hizo nne, na namshukuru sana Samia, na wananchi tuendelee kumuunga mkono na kuzitekeleza R hizo nne kwa sababu zina maslahi makubwa na mapana ya maendeleo ya taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.